Poa sana. One two mic text.
Unaitwa?
I'm Brian Atuti.
Umbrella?
Brian Atuti.
Brian Atuti.
Yeah.
Ehe. Mimi naona wewe ni mtu wa Man U.
Manchester United dam. Hata Osola anaweza kuambia.
Okay.
Yeah.
So Man U imefika wapi? Naona they are not doing well.
Juzi tumepiga Arsenal.
Usiseme sana, unajua mimi ni mtu wa Arsenal.
Ah, mtu mwenye tu nilikuwa najua wa Arsenal ni Papa, lakini saa hii hakuna mtu anaweza tustoa.
We Brian, usiseme sana.
Hapana, Manchester ni damu.
Eh, kabisa eh? Okay. So how did you apply, Brian? Kwanza nyumbani ni wapi?
Mi ni mkazi wa Nyamira.
Nyamira.
Yeah.
So how did you apply?
Hii kitu nilipokuwa napita huku online Facebook na tap tap the screen, ndio nikapata mtu hivi alikuwa ni Mluya fulani alikuwa anaitwa Somebody wa Malwa. Ameposti ati kuna kitu yenye imekuja hapa, unafanya application una dial *254#. Mi nani nani?
Mara hiyo hiyo.
Ah, nikasema hata sikuwa najua hizi vitu mnasema ni scam, mimi sijuangi. Mimi nilisema acha tu nijaribu tu nyota. Labda hii nyota inaweza ng'aa, ningepata tu ni ile ya Pastor Ezekiel.
Uka apply.
Mimi nika apply na niambia namba ya simu, the other alternative number you can use to find you. Unatoka constituency gani? By the way, kitu niliapply nimekaa sana, imekawia sana kufika. But what I know, hata kama imekawia itanisaidia.
Yes.
Yeah.
So ulienda kwa training?
Kwa training nilienda siku 4, wakanipea breakfast, lunch na masomo kiasi.
Ehe. So ukasoma vizuri? Nataka nikuulize, hiyo training uliona kama itakusaidia kuelewa vile ya kuendesha biashara?
Nikasoma nayo wakanichali kila Ilinisaidia because ilikuwa inaniambia the business ideas ilinipea zingine sikuwa najua. Kama sasa hivi huku nyumbani nafanya tu kazi ya kupanda mbolea tu, yani ya kupanda tu mimea midogo midogo tu kama sukuma, managu. Alafu mimi natoa tu ile mimea tu start seedling, alafu zingine naambia mom hiyo tu tafutia tu wengine, alafu kienda kwa soko mimi nikishatoa zile zingine ananipea zangu naweka kwa mfuko nikipata faida. Zingine pia namwachia nanunua sukari tunakula kwa nyumba.
Okay. So sasa uko na 22,000. Kwanza hebu nione imeingia?
Pesa iko.
Ati pesa iko?
Pesa ndio ndio hapa ndani. You have confirmed?
Yes, nimeconfirm.
22,000. From Nyota Business Support, team number 3200919.
Yes.
The 29. Mwezi wa kwanza, hii ni mwaka wa 2026.
Alafu saa ngapi?
Saa ni saa 5 na dakika 56. Na balance inasoma 2250. 50 nilikuwa nimeweka kwa activate pouch.
Ulisema iwe inangojea ngojea?
Alafu inaweza pata ifike ipata ni 00 irudi.
Oh my goodness. Okay, so tumekubaliana sasa hii pesa umeshapangia, uko na mpango?
Hii pesa nimepanga, hata kulikuwa na ingine kiasi. Kwanza nilikuwa nimenunua matoke ingine hapo hivyo 5 nichukue Kiumbu 200 and, nilikuwa nimenunua 200 200. So transport nalipia 50 50, lakini nikifikisha huko Kiumbu nauza 500. So napata profit ni 200, natoa 50 napigia mwili asante.
50 unapigia mwili asante.
Ndio, huwezi kaa njaa boss.
So what is the plan now?
The plan sasa ndio niliona hii plan ya matoke Wakikuyu from the mountain wanakipita huko Kiumbu. So mi nikiwa tu huko kando ya palapala tu hivi, wanaweza pita waangalie tu waseme hizi matoke nazo ni tamu, zinapendeza. So mi nangoja tu zinakaa zinakomaa zinakomaa hadi ile unaweza ifisha.
Hata sasa ukinituma naweza enda nikuletee moja unipe hata tao.
Eh, boss. Unanisukuma sana.
Si ndio uko nifahamu hii kitu ndio nitakuwa nikiendelea. Biashara ichanuke.
Ichanuke na isonge mbele.
Isonge mbele.
So, wacha nikuulize. Stock yako yote ambayo umewahi kupata. Mama, wacha niulize in a different way. Umeshawahi kupata 22,000 ikiwa pamoja pesa yako?
Ah, hiyo nayo ni mingi, leo ndio nimeipata M-Pesa. Pesa nimepata mingi ni 16,000. So that 16,000 vile kuna vile nilinunua
Ulipataje hii 16,000 ulipata?
Najua nilifanya form 4, of course nilikuwa na deep brain. So Mkola akaniambia kuna chama fulani hapa. Nilikuwa naenda mchengo, akaniambia you have to save 200 200 per month, per week. So per month ilikuwa 800, lakini sometimes ilikuwa inafika 1000. So ikaenda kwa period of 9 months. So that 9 months ndio ilikuwa ya saving amount, wakanipea 16,000.
Mpigie huyu jamaa makofi. Hiyo savings ni kitu ya maana sana. Umesikia mimi nikiongea mambo ya savings kwamba sisi wote wa Kenya we need to save. Nasikia?
Yeah.
Hata saa hizi kwa NSSF tumeongeza mpango ya kusave pesa. So hiyo 16,000 ndio pesa nyingi zaidi umewahi kupata.
Hiyo ndio pesa
Ndio ulipata.
Hiyo siku kwanza nilinunua nyama.
So kwa sasa uko na 22,000. Ukikaakaa kidogo usongesonge na mimi hapo mbele, nitakuongezea another 22,000 na nikuongezea another 3,000 uweke kwa savings yako.
Naona ukiniongezea kama miaka ikienda tu hivi, juu ulisema after the period of 6 months unaongeza tena another 22,000. Walikuwa wakitufunza wakatuambia after ukiendelea kuinua biashara yako utaendelea kuongezwa pesa hata unaweza fikisha 150,000 ndio ombe loan. As from now 10 years coming, ukitoka huku president huku chuo, huku utaniachia hiyo nafasi.
Pigia huyu future president. Pigia makofi huyu jamaa. Asante sana boss. Nimefurahi sana kukuona.
Karibu sana.
Sawa sawa.
Sawa, nami nimeshukuru kukuona siku ya kwanza na kukusalimia siku ya kwanza.
Asante sana.
God bless Kenya. God bless William Ruto, His Excellency.
Thank you. Thank you, my friend. Asante sana. God bless you.